Then here come my blessings. Ain't no need for stressing in my life. My enemies, they might form weapons. Yeah. But I know I'm protected by the blood, protected by the love of God. Grace and mercy, all his favor keeps taking me higher, just like skyscrapers. And every time I turn around, you keep blessing me, yeah, yeah. Look at God, he's making a way. Look at God, look at God. Every day, yeah. Look at God, I can't take no credit. He's the one who did it. Look at God. Oh, look at God. And I am always reminded. Look at God. You are always behind it. Look at God. I can't take no credit. He's the one who did it. Look at God. Look at God. Look at God. I'm not confused. I know what he's done. Check the reviews. Count every battle he's won. He don't got a double back. Got it right the first time. He blows my mind. He's done it again, yeah. Grace and mercy, all his favor, taking me higher, just like skyscrapers. And every time I turn around, you keep blessing me, yeah, yeah. Look at God, he's making a way. Look at God, look at God. Every day, yeah. Look at God, I can't take no credit. He's the one who did it. Look at God. Oh, look at God. And I am always reminded. Look at God. You are always behind it. Look at God. I can't take no credit. He's the one who did it. Look at God. My blessings are both sinking, net breaking, mind blowing, earth shaking. Blessings are both sinking, net breaking, mind blowing, earth shaking. Look at God, he's making a way. Look at God, every day. Yeah. I can't take no credit. He's the one who did it. You will do it. And I am always reminded. You are always behind it. I can't take no credit. He's the one who did it. Look at God. Look at God. Grace and mercy, all his favor keeps taking me higher, just like skyscrapers.
Kutokea jijini Dar es Salaam, hii ni Faith Victory Radio, Broadcasting Hope, Sharing Faith and Love, na unasikiliza kipindi cha Midnight Worship kutokea hapa studioni kwetu, na uko na mimi Janet Jimmy.
E Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote.
Kamilika. Nimekuita, uisikie sauti yangu. Nikuitapo Baba, e Mungu, e Mungu, e Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. E Mungu, e Mungu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako. E Mungu, e Mungu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako. E Mungu, e Mungu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako. E Mungu, e Mungu.
Bado huko na mimi hapa Janet Jimmy, tunaendelea na kipindi chetu, na wakati huu ni wakati ambapo tunajifunza ama tunazungumza maneno ya Mungu hapa. Tunajifunza kutoka kwenye neno la Mungu au tuna share jambo ambalo tunalijua kwenye maisha na litatusaidia aidha kutujenga ama kutuinua hatua moja kwenda ingine, na niko hapa kukuletea hiyo leo. Nikukaribishe kwenye kipindi hiki ambapo leo nimesema hivi, nitazungumza na wewe ama nita discuss na wewe kwa ufupi tu kidogo kuhusu kuachilia nguvu ya Mungu ndani yako, ama kuipea, kusukuma nguvu ya Mungu ama kuacha nguvu ya Mungu ikae ndani yako kwa muda. Activating the power of God in you. Yani kuachilia nguvu ya Mungu na matendo yake ndani yako. Ni namna gani, utafanyaje na nini unatakiwa ufanye? Endelea kunisikiliza, endelea kunitazama na nitakupa hizo tips kidogo tu. Nilikuwa ninajifunza mahali wakati fulani nikaona si mbaya, ngoja na mimi leo ni share na wewe, kwa sababu mimi si mfalme njozi, si kwamba ninashushiwa hayo. Mimi pia ninajifunza kutokea sehemu fulani, na ndio maana hata nikizungumza ninaleta hapa kwako kwa sababu ninajifunza kutoka huko. Basi karibu na wewe tujifunze pamoja. Anasema huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anasema kama ukitaka kuachilia nguvu ya Mungu ama kuactivate mapenzi ya Mungu ndani yako, ni lazima ujifunze kuwa na sikio. Sikio la kusikiliza kile ambacho Mungu anasema na wewe. Sasa kuna mtu mwingine anajiuliza nitamsikiaje Mungu ama ninaweza kusikiaje sauti ya Mungu. Nilikuwa nasoma kwenye Samueli, nakumbuka, inawezekana usielewe. Samueli wakati Mungu anamuita alikuwa haelewi, alikuwa tu anasikia anaitwa. Kwa hiyo akawa anajua ni baba yake Eli ndo alikuwa anamuita. Kwa hiyo Samueli alivyokuwa anaitwa, anaitika, anaitika, anaenda kwa baba yake. Lakini baba yake anamwambia mimi sikukuita. Akaenda mara ya kwanza, mara ya pili the same thing, mara ya tatu baba yake akamwambia ukisikia umeitwa tena, basi sema ni mimi hapa, sema nami.
Hapo ndipo ambapo Samueli alipata kusikiza sauti ya Mungu. Sasa sisi leo tunaisikiaje sauti ya Mungu? Tunaisikia sauti ya Mungu kupitia neno lake. Tunaposoma maneno ya Mungu, ndio hapo ambapo Mungu anazungumza na sisi. Kwa hiyo nikuambie tu leo ya kwamba jifunze kusikiliza sauti ya Mungu ambayo iko ndani yako. Na iko ndani yako kwa sababu mwili wako hilo ni hekalu la Mungu ama hekalu la Roho Mtakatifu. Na kwa sababu ni hekalu la Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Roho Mtakatifu anataka kukaa kwenye usafi. Na ndiyo maana anapozungumza huyu Roho Mtakatifu ama Mungu anapozungumza, anategemea umsikie kwa sababu anataka utengeneze utulivu, ama wakati ambao umetulia kabisa umsikilize Mungu. Wakati mwingine Mungu anaongea na sisi kupitia ndoto. Wakati mwingine Mungu anaweza kuongea na sisi kupitia kwenye maandiko, neno la Mungu anazungumza hapo. Na wakati mwingine Mungu anaweza kuongea hata na sisi kwa picha. Umekaa pengine ukawaza tu au ukaona picha fulani. Mungu anazungumza kwa namna hiyo. Kwa hiyo nikutie hamasa ama nikwambie sauti ya Mungu sio eti utasikia kutoka huko nimekuja na nini na nini. Sauti ya Mungu ni utulivu wako baina yake na yeye, na ushirika wako na yeye ndio utakupa kusikia sauti yake. Ushirika wako wewe na yeye ni aje? Ni katika kusoma neno lake, ni katika wakati mara nyingi jitoe kwenye maombi. Hapo ndipo ambapo tunasikia sauti ya Mungu. Na ukiwa kwenye maombi usifanye haraka kuondoka kwenye ule uwepo wa Mungu, ndo ambapo Mungu anazungumza. Kwa hiyo jifunze, hiyo nguvu ya Mungu haitakuja tu. Ni lazima nguvu ya Mungu ukitaka nguvu ya Mungu ije, lazima ujifunze kusikia, lazima ujifunze kuwa na utulivu, lazima pia ujifunze kuweka hekalu la Bwana safi, kwa maana kila wakati uwe ni mtu wa toba. Tunajua tumepungukiwa na utukufu, hatuwezi kuishi maisha matakatifu wakati wote, lakini utakatifu unawezekana na inawezekana kukaa katika utakatifu. Kwa hiyo wakati wote kumbuka kufanya toba, wakati wote jihakikishe kwamba uko sawa mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Wakati wa kumsikiliza Mungu ni wakati muhimu sana. Kwa hiyo Mungu akutendee sawa sawa na haja ya moyo wako. Mungu afanye kile ambacho unakitaka. Kuna watu wengi sana wanatamani nguvu za Mungu, hata mimi nikiwa mmoja wao. Na mara nyingi sana nime practice kukaa uweponi mwa Bwana. Kuna hiyo ya kukaa, unaweza kufanya meditation, unaweza kukaa kutafakari mbele za Bwana, unatafakari, unatafakari, alafu Mungu anazungumza na wewe na anakupa neno. Naomba tusome ile Zaburi ya 22:3. Zaburi ya 22:3 yenyewe inasema, nitaisoma kwenye tafsiri ya SUV. Anasema, hata hivyo wewe ni mtakatifu, wewe watawala na kusifiwa na Israel. Hii ni habari njema. Ngoja nisome maandiko matakatifu yanasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israel. Kwamba Mungu ni mtakatifu, yeye anaketi juu ya sifa za Israel. Kwa hivyo kama Mungu ni mtakatifu, ana expect na sisi tuwe watakatifu, na anatamani Kutuona tukiwa watakatifu. Tukiwa watakatifu kwa kutenda yale mapenzi yake. Tukitenda mapenzi yake, yeye ataachilia nguvu zake ndani yetu, na hiyo nguvu ndani yetu itatusaidia kukaa katika ule mstari ambao Mungu anautaka. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie. Na tafuta tena pia kumjua Mungu sana. Tafuta kumjua Mungu na kuendelea kufurahia uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Tafuta kumjua Mungu na ufurahie uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Jipe time, jitenge ili uweze kuona ni namna gani unaweza ku maintain nguvu ya Mungu ndani yako ili isipungue. Fanya hayo na kuhakikishia kwamba Mungu atakusaidia na inawezekana kuwa mtakatifu na kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu na nguvu za Mungu zikatiririka ndani yako. Mungu akubariki sana. Endelea kuwa pamoja na mimi, nitarudi hapa kwa ajili ya maombi.
Father to child, spirit to spirit, lighted by your word, and with your bread of life, that's how I come alive. That's how I change my world. Father to child, from your spirit to my spirit, I am lighted by your word, and with your breath of life, that's how I come alive. That's how I change my world. Just breathe your name upon me, breathe. Just breathe your name upon me, breathe. Yod Hey Wah Hey is your name, breathe, Lord. Just breathe your name upon me, breathe. Say, Father to child,
Father to child, spirit to spirit, lighted by your word.
and with your breath of life,
That's how I come alive.
that's how I change my world.
That's how I change my world.
Say, Father to child,
Father to child, spirit to spirit, lighted by your word.
with your breath of life,
That's how I come alive.
that's how I change my world.
That's how I change my world. Just breathe your name upon me, breathe. Just breathe your name upon me, breathe.
Your day was hey.
Your name, oh hey, is your name, breathe, Lord.
Just breathe your name.
Just breathe your name upon me, breathe.
Lift your hands and say, just breathe your name.
Just breathe your name upon me, breathe.
Hey.
Just breathe your name upon me, breathe. Your name, oh hey, is your name, breathe, Lord.
Your name. Just breathe your name.
Just breathe your name upon me, breathe.
Say, Father to child,
Father to child,
spirit to spirit,
lighted by your word.
and with your breath of life,
That's how I come alive.
that's how you change your world.
That's how I change my world.
Say, Father to child,
Father to child, spirit to spirit,
And say, just breathe your name.
Just breathe your name upon me, breathe.
Oh,
Just breathe your name upon me, breathe.
your name, oh, hey.
Your name, oh, hey, is your name, breathe, Lord.
Just breathe your name.
Just breathe your name upon me, breathe.
Somebody declare, just breathe your name.
Just breathe your name upon me, breathe.
Just breathe your name.
Just breathe your name upon me, breathe.
Your name, oh, hey.
Your name, oh, hey, is your name, breathe, Lord.
Just breathe your name.
Just breathe your name upon me,
Lift your hands like a funnel and declare, just breathe your name.
Just breathe your name upon me, breathe.
Let your breath come upon me.
Just breathe your name upon me, breathe.
Your name, oh, hey.
Your name, oh, hey, is your name, breathe, Lord.
Just breathe your name.
Just breathe your name upon me,
Somebody lift your hands up and let the breath of the Almighty come upon you. Breathe. Asha. Pelakata. Just breathe your name upon me. Breathe. That's all you need. That's all you need. The breath of the Almighty makes the difference. That's how you come alive. That's how you can change your world. Breathe, breathe, breathe. Lord, breathe your name. Your name will hey, breathe. Just breathe your name upon me, breathe. Your name will is your name, breathe, Lord. Ashaba Katalia Tele Peri. Breathe your name upon me, breathe. Just like in the beginning, where I was before you formed me, in the place of Koinonia. Ayasha, your name will hey. Just breathe your name.
Just breathe your name upon me, breathe.
Ashabaradabakata. Hey, when you breathe your breath upon me, everything that comes back to life, and I move from glory to glory. Your name, Esha, Maradabakata. Just breathe your name. Eshia Talam, Arabakata Lapaya, Ashita. For there's a spirit in man, and the breath of the Almighty gives it understanding. Your name will hey. She attire. Let the breath of the Almighty come upon you. I said, just like in the beginning, where I was before you formed me, in the place of Koinonia. Your name, why? Just breathe your name.
Just breathe your name upon me.
Somebody lift your hands and declare, just breathe your name.
Just breathe your name upon me, breathe.
I just breathe your name.
Just breathe your name upon me, breathe.
Your name, why?
Your name, oh, hey, is your name, breathe, Lord.
Shabbat, just breathe your name.
Just breathe your name upon me.
Oh, just breathe your name upon me. Breathe. Breathe your name, Lord.
Just breathe your name upon me, breathe.
Your name,
Your name, oh, hey, is your name, breathe, Lord. Just breathe your name upon me, breathe.
When you breathe your breath upon me, everything that comes back to life, and I go from glory to glory. Your name, well, here is your name, breathe, Lord. Just breathe your name upon me, breathe.
For there's a spirit in man, and the breath of the Almighty brings him back to life. Your name, well, here is your name, breathe, Lord. Just breathe your name upon me, breathe. Just like in the beginning, where I was before you formed me, in the place of death, I tell you. Your name, well, here is your name. That's all you need. That's all you need. The breath of the Almighty. Lift your hands, everybody. Say, just breathe your name. Just breathe your name upon me. Your name. One more time, declare it. I say, just breathe your name upon me. That's why you struggle, because the breath of the Almighty is not on you yet. Breathe your name upon until it breathes, nothing opens up. Your name, there's a fresh breath coming on you right now. Just breathe your name upon me, breathe your name.
Msikilizaji na mtazamaji wa Faith Victory Radio, hii ni Faith Victory Radio Broadcasting Hope, sharing faith and love, na uko na mimi Janet Jimmy hapa. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kututegea sikio na kututazama. Mungu akubariki sana, wewe ni mtu wa thamani sana. Karibu uendelee kuwa pamoja na mimi wakati huu ambapo tunaenda kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Tunaomba neema yake ikawe pamoja nasi. Basi mahali ulipo unaweza tu kujiachilia, tafuta mahali ujitenge ili tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya neema yako kuu. Asante kwa ajili ya wakati huu ambapo umetupa wa kukisogelea kiti chako cha rehema na enzi wakati huu. Basi tunakubariki na kukutukuza wewe kwa ajili ya matendo yako makuu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu sana. Jina lako lihimidiwe Jehova, maana hakuna mwingine kama wewe. Najikabidhi mikononi mwako siku hii ya leo Bwana, tunaiweka mikononi mwako. Tunaomba Bwana ukapate kuibarikia na kuitakasa, ukafanye mambo yake yaende vizuri, ukaibarikie na kuitakasa Bwana. Tunaomba neema yako, shughuli zote tunazoenda kufanya siku hii inayoanza Bwana, zikapate kubarikiwa, wewe ukapate kutulinda, ukatutunze kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya watoto wetu, asante kwa ajili ya kampuni yetu ya Faith Victory International. Asante Bwana kwa sababu ya kanisa letu. Asante Bwana kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, tunaiweka mikononi mwako Bwana. Wewe ukaendelee kuilinda na kutunza amani yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana wewe ukapate kuwa pamoja nasi. Asante Bwana kwa ajili ya usiku huu Bwana, malaika zako wakatulinde na kututunza usiku huu Mfalme, tukalale salama na kuamka salama kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Faith Victory Radio tunakutangazia matumaini na kueneza imani na upendo kwako. Uko mahali sahihi. Faith Victory Radio ni mahali sahihi pawe kuwepo, ambapo sisi tunaeneza imani kwako na vile vile tunakutangazia matumaini. Kwa hiyo kaa hapo kitumaini kutoka kwa Bwana. Asante wewe mtazamaji na msikilizaji ambao umekuwa pamoja nami tangu ninaanza hata wakati huu ambapo ninafikia tamati. Bwana akubariki sana. Asante kwa muda wako, asante kwa wakati wote ambao tumekuwa pamoja. Basi nikutakie wakati mwema na muda mzuri wa mapumziko. Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akukufadhili na kukuangazia nuru za uso wake. Katika yote yeye anatukuzwa. Mimi ninakupenda sana sana. Uwe na wakati mwema. Hii ni Midnight Worship na mimi ni Janet. Usiku mwema.
Oh my, what a sacrifice. He really suffered, suffered up and